Habari za asubuhi Hamduni Maliseli.
Nzuri nzuri, habari za leo?
Salama kabisa. Ndio, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na siasa ya Tanzania.
Bila shaka.
Ndio, nikimrejelea Boniface Mwabukusi, wakili huyo, kuna vitu ambavyo amevigusia, amevidokeza dokeza kuhusiana na siasa ya Tanzania. Jambo ambalo moja amenukuliwa akizungumza ni kwamba wanasiasa wengi wanasiasa wanahitaji vyeo katika nchi hii ya Tanzania, lakini hawahitaji maendeleo. Wengi wanahitaji tu vyeo, atambulike basi, na sio maendeleo. Hivi unaweza kuizungumziaje kauli kama hii?
Kwamba wengi wa wanasiasa katika Tanzania wanahitaji,
Wanahitaji vyeo na sio maendeleo.
Ndio. Sawa sawa. Mwabukusi ni mwanasheria, hilo jambo la kwanza, lakini pia Mwabukusi ana mtizamo hasi na serikali kwa sasa kutokana na yale yaliyokuwa yakitaka yakifanyike, pengine ya kufanyika utaratibu aliyotaka yafanyike, lakini pia mgogoro wake na mtazamo wake juu ya bandari, juu ya swala au sakata la ubinafsishaji wa bandari ya Dar es Salaam na kadhalika.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kwa hali ya kwanza katika ni utaratibu wa kwanza, hatutegemei kumsikia akizungumza vizuri juu ya wanasiasa ambao walio wengi ni wale wenye kuunda serikali ya sasa.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, ana jambo jingine. Kundi hili linalo wanasema ni Watanzania wanajiita hivyo, ni kwamba wana ugomvi kati yao na wanasiasa wa Chadema kwa sasa.
Ndio. Na hapo hapo kwenye wanasiasa wa Chadema amezungumza pia, hajazungumza kwa uzuri kote kote, yani ni kama mtu ambaye yuko neutral, na amesema kwa sasa viongozi pia wa Chadema wanafanya kazi ya kuzunguka tu, na tofauti yao ni kwamba ni wao hawapo madarakani na CCM wapo madarakani.
Na
Labda ingetokea hata wao wangepewa nafasi, mambo yangekuwa ni yale yale. Unafikiri kwa nini pia amegusia jambo hilo?
Ni kwa sababu yeye hisia zake za kisiasa ni hisia ambazo hazibebi uzalendo wenye kuyumkinika. Nifahamike vizuri, uzalendo wenye kuyumkinika.
Ndio.
Anafikiri kwamba wanasiasa wote walioko nje ya serikali walitakiwa kuifanya serikali au nchi ishindwe kutawalika kwa kutengeneza mazingira ya fujo na vurugu na kadhalika, na kuwafanya watu waamini katika fikra za kimwambukusi ambazo kwamba kila jambo lenye kufanyika ambalo linatendwa na serikali au linatendwa na wanasiasa walioko nje ya madaraka, lakini likaunga mkono mtazamo wa serikali, hata kama alikuunga mkono, lakini likakosa matumizi makubwa ya nguvu dhidi ya fikra hasi za serikali, dhidi ya serikali, basi hawa wote hawafai na hawana maana. Fikra za Mwabukusi na baadhi ya watu aina yake wanafikiri kwamba mitazamo iliyoko Afrika Magharibi, iliyoko Ulaya na sehemu nyinginezo ambazo ni siasa za fujo na kuhasimiana na kufanya vurugu, hata kama ni kuharibu vitu, alimradi litendeke lile wanalolitaka, basi hizo ndio siasa zilizokuwa sawasawa. Huo ndio mtazamo wa mwanasheria msomi Mwabukusi.
Sawa.
Ni mtazamo wake, ni msimamo wake, ni maoni yake, lakini yanakosa uyakinifu.
Ndio. Sawa. Na sasa Hamduni, hapo hapo, na moja kati ya kauli ambayo amezungumza ni kwamba vyama vya siasa vimechoka nchini Tanzania na vimefanya kazi muda mrefu, vinahitaji kupumzika. Ama kama si hivyo, basi hata viongozi pia wamefanya kazi muda mrefu, wanahitaji kupumzika. Pengine kauli hii ina maana gani kusema hata vyama vya siasa vimechoka?
Haamini tena katika mfumo wa kisiasa ambao ulijengewa sheria namba 5 ya mwaka 92 na marekebisho yake.
Sawa.
Anaamini katika mfumo wa jungle law, jungle law, narejea tena jungle law, yani zile sheria za vichakani, maporini, ambako kila mtu anaweza kuja na mfumo wake na mtazamo wake na akawa entertained au akatumia mabavu kuhalalisha mfumo ule usiopata uhalali kwenye macho ya watu wastaarabu katika nchi. Anaamini katika makundi ya pressure groups, yale makundi yenye kutia shinikizo kulazimisha utekelezaji wa maamuzi au fikra zinazowafanya tu watu waendelee kuwa madarakani, alimradi watimize matakwa ya wale watu waliotia pressure au shinikizo ili kuweza kuwafanya hao waweze kudumu madarakani. Haamini katika mfumo, japokuwa yeye ni mwanasheria. Haamini katika mfumo ambao unazingatia Uwepo wa bunge linaloweza kufanya maamuzi kwa ajili ya watu na kadhalika na kadhalika, lakini aamini katika mifumo inayofanya watu wengine vile vile wasikilizwe na watu wengine wasikilizwe, lakini wasitimiziwe kila wanachokitaka, alimradi kwamba kuna matakwa ya wengi au mitizamo au mifumo inayoongoza jambo fulani. Kwa hiyo Mwabukusi anaamini kwamba analolitaka yeye na kundi lake lazima litimie bila kujali athari au matakwa ya watu wengine katika nchi. Kwa hiyo yeye anaposema na wenzie, anafikiri hayo ndio matakwa ya wengi, kwa sababu wao wana uwezo wa kusema na hawajali matakwa ya wale ambao hawasemi, wamenyamaza, lakini wana fikra na mitazamo tofauti na wao.
Sawa, hapo hapo tukisalia, Mwabukusi ni msomi na anawakilisha, anaweza akawa anawakilisha baadhi ya wasomi. Sasa mimi nataka kukuuliza hapo kwa mtazamo wako, hivi wasomi wanataka nini kwenye siasa katika taifa hili la Tanzania? Wanataka nini?
Mwabukusi si msomi, ni mwanasheria msomi, ni mtaalamu katika masuala ya sheria.
Ndio.
Ndio maana wasemi msomi tu, wanasema a learned lawyer, a learned advocate, yani ni mwanasheria msomi, ni msomi katika taaluma ya sheria.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa katika hili ni kwamba lazima tutenganishe masala ya usomi na ujumla wake na masala ya taaluma na jumla yake. Wanasheria si wote, lakini walio wengi wanaamini katika mifumo waliosomea wao na taaluma walioisomea. Nje ya hapo, anahitaji kupata kitu kingine cha ziada cha kumfanya amini hapo, aamini hilo. Wanasheria wengi sio masociologist, wanasheria ni mechanical katika vile wanavyoviamini. Kwa hiyo nafikiri kwamba si wasomi wote wanachohitaji. Wasomi wanatoka fani mbalimbali, kuna madaktari, kuna wana wahandisi, kuna wanasosiolojia, kuna wataalamu mbalimbali na walimu na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri kwamba wasomi kwa taaluma zao na mitazamo yao, kila mmoja anavutia kwake, lakini walio wengi wenye kuja katika mtazamo wa jumla wanaunga mkono mfumo jumuishi wa kimawazo na kifikra. Huo ndo usomi unaoweza kuheshimu mawazo na fikra za watu wengine.
Sawa.
Hima wengine wasioamini katika hilo, nao ni mtazamo wao, na nchi yetu imeruhusu maoni, alimradi watu wasivunje sheria, na wanaweza kuamini katika hilo na waendelee kufanya bidii ya kuhakikisha kwamba watu wengine wanawaunga mkono, wawe na jumuiya kubwa mwaka 2040, 2050, 3000, labda siku moja wataweza kutekeleza matakwa kutokana na kile wanachokiamini na wakaungwa mkono na umma. Lakini kwa sasa umma unaamini katika fikra za wengi wape, umma unaamini katika maoni ya wachache nayo yaheshimiwe na kadhalika, lakini kutekelezwa kwake kutatokana na mifumo iliyowekwa kisheria katika kuhakikisha kwamba mambo yanatendeka na nchi inakwenda na bila kuivuruga misingi halisi iliyofanya nchi kuwepo.
Sawa, tuhitimishe Hamduni Maliseli. Pengine nataka uzungumze na wasomi ambao kama ambavyo umesema kila msomi anaweza kanavutia siasa kwa kutokana na jinsi alivyosomea. Sasa hii inaweza ikaleta kama contradiction kwenye jamii, ni kwamba wapi watu waangalie, ni wapi watu wageukie. Wasomi ni wengi, kuna wanasheria, kuna madaktari na watu wengine wengi. Hebu zungumza na wasomi kwenye suala la siasa.
Wanatakiwa wasomi wanataka kujua, na ni jambo zuri. Kusoma ni jambo muhimu miongoni mwa mambo muhimu, lakini lazima wajifunze kuheshimu mawazo ya watu. Si kana kwamba wasomi wote wana fikra zinazofanana, lakini huvutwa na ile taaluma waliyosomea, na wanaposoma lazima wajue kwamba hawakusomea kila jambo, wamesomea jambo moja maalum, na wanatakiwa kujifunza kuheshimu matakwa ya taaluma nyingine ambazo ama zimesomewa shuleni au inatokana na mazoea ya jamii yenyewe na kadhalika, au desturi za watu na tamaduni.
Ndio.
Kwa hiyo katika hili wasomi hao wajitathmini, wengine sio wote.
Ndio.
Kuna baadhi ya wasomi miongoni mwa wasomi ambao inabidi wajitathmini, waanze kuona umuhimu wa taaluma nyingine, waanze kuona haki na umuhimu wa fikra za watu ambao soma taaluma zao, waanze kuona jinsi gani usomi wao na uwezo wao katika kufikiri, kutenda na kuthubutu unaweza kusaidiana na taaluma nyingine na watu wengine na kuweza kutengeneza jamii iliyokuwa sawasawa yenye ulinganifu. Hiyo wasianze kuona tu kwamba wao kwa sababu tu wamesoma kitu fulani basi ndio wana haki ya kusikilizwa kuliko watu wengine. Hapana, na watu wengine wana haki ya kusikilizwa, na wote kwa pamoja wakaja pamoja kutengeneza jambo ambalo ni jumuishi.
Linaweza kutengeneza mwafaka katika kutengeneza taifa lenye nguvu, lenye kuheshimika na lenye kubalika na walio wengi na kadhalika na kadhalika.
Asante sana Hamdun Maliseli kwa muda wako.
Nashukuru sana studio.
Uwe na wakati mwema.
Kwako pia.
Asante.
Njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.